Kwa jina naitwa Maria Claudi Mgaya na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Ya kwanza, baada ya maombi ya hapa, jamani, Ngomeni aache ite Ngomeni.
Ehe.
Niliteseka sana, niteseka na hali nyumbani kwangu, kwa ndani ya ndoa hakufai, hakueleweki, mpaka mume asema we kama umekufa.
Uliteseka na nini?
Cha ajabu sana kwa haifai.
Kwamba ndoa yako sasa ilikuwa haina amani.
Baada ya kusikia kwenye redio nikajiunganisha na maombi hapa, nikaja hapa kwani Musa akaniona, jamani, Yesu wake akanisimamisha katika katikati ya ibada, dada simama, njoo mbele.
Ehe. Baada ya kuja ehe, katikati ya ibada. Baada ya hapo, baada ya kuja sasa na
Nikafika hapa akasema na watoto wangapi?
Sawa, sasa baada ya maelekezo yote na maombi, nini kimetokea?
Akamwita mwanangu wa pili akamtoa kwenye chama cha uchawi,
Kumbe mtoto wako alikuwa ni chama cha kichawi, ndio alikuwa chanzo cha matatizo ya familia.
alikuwa mchawi. Matatizo.
Baada sasa ya kutolewa kwenye chama cha kichawi
Nimeshukuru, nimepona. Mwanangu alikuwa anakojoa mpaka form 4, baada ya kumtoa mdogo wake na yeye kafunguka, ikawa na amani.
na kwenye ndoa sasa amani na yenyewe ipo sasa.
Shuhuda
Ongeza tena makofi mazito na vigelegele vya kutosha kwa Yesu hapo ulipo. Shuhuda pili.
wa pili, baada ya maombi haya ya kuanzia mwezi huu wa kufufua roho za mizimu,
Maombi ya kusambaratisha zile roho za mizimu.
nimelala usiku, nimefungua redio, nasikia kuhani Musa ananguruma kwenye redio mpaka kwenye roho imeniingia.
Baada ya hapo
Nikaamka nikaamua kupambana, kwa sababu nyumba yangu kuna mwaga maji kila siku.
Sawa, sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya hapo nikafunguka kabisa.
Ukawa umefunguliwa. Ushuhuda wa tatu.
Shuhuda ya tatu, mwanangu aliokojoa miaka yote, baada ya kutoa hapa kwenye maombi yote haya kafunguka, akafaulu vizuri form 5, kapata hela nzuri, mwanangu anasoma.
Kafaulu vizuri kabisa na pesa inapatikana.
Haki ya Mungu, Ngomeni, Ngomeni, acheni hivyo.
Ngomeni, ngomeni. Wewe, acha itwe ngome ya Yesu. Ungenyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa chapa chapa, makofi mazito. Kwa hiyo uchumi umefunguka, mtoto amefaulu, amani kwenye ndoa ipo.
Umefunguka, umefaulu, mtoto anasoma.
Ehe.
Ngomeni, acheni. Tunakoenda kwa teko zetu kule tunavosali A E I O U, tunaenda nyumbani. Lakini hapa ukisikia maombi ya hapa utaelewa.
Utaelewa na utafunguliwa. Inua tena mikono yako juu, piga tena makofi mengine mazito.